Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Begi nimebeba.
Sababu namna mtoto anavyoonekana, kitambi hana, Mungu amemjalia ngozi laini. Usizae kabla hujaolewa. Maana unaanza kataka uzae. Usizae kabla hujaolewa. Usizae.
Watafika mbali mwenyewe unamuona msichana na aibu ya kike, mtoto
Usizae, acha ujinga. Watoto wako wengi, ulisi mdogo. Sema baada ya ndoa. Sema baada ya ndoa.
Zaa sasa hivi.
Baada ya ndoa.
Zaa wewe
Zai baada ya ndoa.
Ndoa za waoi.
Zaa.
Zai.
Uko tayari kumzalia Manara sasa hivi?
Sasa hizo si family issues. Za kifamilia.
Wao upande wako uko tayari?
Haya waandishi.
Kwanza hongera sana kwa
Waandishi mmekula.
Asante.
Ni balozi tangu mwanzo kwenye mahusiano na Manara, hiyo ndio balozi yako ya kwanza, si ndio?
Kubali umeokota, ndio ana upepo yule. Ana upepo ndio.
Hii ndio imejulikana ya kwanza official.
Lakini nyingi unafanya.
Nyingi utajua siku zinavyozidi kwenda.
Wakati unatoka nyumbani unakuja hapa, Manara
Tumeongea.
Alikwambia nini wakati unatoka nyumbani?
Alinitumia tu dereva.
Akutumia nini?
Dereva.
Dereva.
Siku hizi watumia benzi.
Hajakununulia gari bado, si ndio?
Wenzako wote wamenunuliwa magari. Wewe ndugu yangu tu tukaroge.
Anunuliwe naye gari.
Eti
Finya mama kwa ndani. Finya kwa ndani atakununulia.
Hajakwambia chochote.
Na usiombe, usiombe. Ukiomba najua umefuata mali.
Kwaje leo umekuja kwenye event bila bodyguard? Sio taratibu aje mimi si yani Mbona hajakupa bodyguard?
Mbona anakuachia kiholela?
Niko safe, si nimekuja sehemu salama, hapa ni ofisini, tuko safe.
Unaona anavyojibu? Yaani aje hajakosea, yani msichana fulani yani ana upeo mkubwa.
Utaniona mimi napenda shiriki, mroge. Bila yule atulii.
Hapana. Kasharogwa sana atakuwa mweu. Na kuomba niko chini ya Mungu, karogwa sana. Hapana, atakufa.
Ataondoka bila gari pale.
Hapa, ngoja nikwambie siri ya gari Zai. Ngoja nikwambie.
Zai, mpe mtoto. Kuisha habari yake.
Aolewe kwanza. Akizaa ameenda na maji. Hapana.
Dunia ibadilika.
Hapana.
Asubiri kuolewa.
Usimcheleweshe, usimcheleweshe yule atabadilisha mawazo.
Sikia, ngoja, wanakupoteza. Wewe sikia. Bana.
Zailisa. Yaani Bugatti amnunulie. Lamborghini.
Lakini watu wa mbona wanasema eti kama hiyo ni kiki, sio na
Wewe yani Haji akae na mtu ashinde naye kwake. Wewe unacheza na Haji Manara mjui. Eti Haji Manara akae na huyu kama vile binamu yake. Wewe unamjua hadi unamsikia.
Wewe una akili wewe.
Kwanza Haji sifa zake tatu. Anakwambia mimi siwezi urafiki na mwanamke. Yaani awe mwanamke awe rafiki yake awezagi. Ukiona mwanamke Haji amemtambulisha jua huyo tayari tutegemee ndoa au lolote.
Yote tisa anajua kupenda.
Anajua kupenda. Wewe mwangalie mtoto.
Kwani ndoa lini tena?
Na anajua kutunza. Unaona ka change, hakuwa hivi.
Alifuba.
Manara kambadilisha ka change.
Ana lips.
Alifuba.
Haji Manara
Jamani, mpeni space. Tunakwenda kwenye chakula.
Ape maua yake.
Twende kwenye chakula. Balozi,
Anajua kutunza, umetunza.
Hongera sana.
Niko nyuma yako. Zai niko nyuma. Zai niko nyuma.
Anakuongea na mwisho madam.
Yes, madam. Neno la shukrani. Mwacha simame na balozi.
Naomba niongee tu kwa kifupi. Napenda sana kumshukuru mume wangu kwa support kubwa ambayo amenipa. Lakini kuna watu pia nyuma yangu, familia yangu, rafiki yangu Kidu, lakini pia watu ambao wamefanya design humu ndani, kuna Marcelo, kuna Mshua Furniture, kuna mtu amefanya designing ya sticker pamoja na mabango anaitwa SK Sticker City. Hao watu wamefanya kazi nzuri kama mnavyoziona. Asanteni pia waandishi wa habari, lakini pia watu wote ambao wameweza kufika hapa. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Zai la Bushila hapa. Wakati unatoka nyumbani Bugatti labda kutamani kusindikiza kuja hapa.
Barnaba.
Ya salon.
Lakini mnaishi pamoja sasa hivi, si ndio?
Oya.
Najua ni mtu wako, tunaona kwenye mitandao jinsi mnavyoishi, ni mnaishi pamoja.
Nini? Salutation.
Hawa tuongelee R&M Products.
Amekwambia usiongee hapo.
Hapana, hawezi kunizuia.
Uko comfortable sasa hivi, una amani, unapendwa, umepelekwa mbugani.
Una enjoy maisha.
Maana zamani ulikuwa unaishi Tabata, ulikuwa unaishi Tabata utafikiri unataka kufungua baa.
Ulikuwa unasikia unachelewa eh?
Maana ulikuwa kuta kucha Tabata unawekwa. Sasa hivi unakaa Masaki.
Kama unachelewa, si ndio?
Maka umeishi Tabata, nyumba yenyewe chumba, yani nyumba na geti, ikipaki gari nyumba inaonekana. Bora umeondoka tu baba.
Sasa hivi
Masaki. Tunaenda pale chakula eh? Anaitwa Madam CEO Mrs. Suti Bega. Kameraman ningeingia ndani. Tunafungua na ofisi nyingine hapo, ofisi sio moja
Na huku tunahesabu tena.
eh? Tunahesabu tena. Tuache wivu, tunaanza kwenye tatu.
Tunahesabu upya.
Tunahesabu upya. Twende 3 2 1. Wow, wow. Ningeshangaa. Ningeshangaa wewe. Yaani ningeshangaa.
Tunayo na tunatamba naye.
Walisema wataachana.
Hawezi achana.
Oh, wataachana leo wako wapi?
Wako wapi? Na niwaambie tu, Suti Bega ameniibia siri toka shemeji ameanza kuweka uwekezaji hajaumwa UTI Suti Bega. Maana yake utulivu ulikuwa unapatikana. Utulivu wa hali ya juu umepatikana. Kwa hilo nikupongeze.
Anazingatia kodi
Wasiojua tu naomba kuwataarifu kuwa huyu ndio nyota ya Suti Bega.
kabisa.
Kushaini kwa Suti Bega ni kwa sababu ya mke wake.
Malaika ametulia.
Siku akijichanganya kimwacha huyu Suti Bega na draw.
Na shemeji nikwambie, mimi Suti Bega alinitambulisha wengi.
Na ujamaa unaisha.
Kuna picha naogopa kuposti. Kila nikipost Bega anambia shusha, niko maisha mengine, shusha. Na niliwahi kumwambia huyu uliokuwa naye tunauza sura.
Eh?
Kwa sababu Suti Bega alipata milioni 5. Akamfuata akamwambia mke wangu nimepata milioni 5 kushona nguo za watoto. Mwanamke akamwambia twende mbugani tukale bata.
Twende.
Mbugani tukale bata.
Hana akili.
Hana akili. Alipokuwa na huyu akapata hela ya kwanza kutengeneza. Unakumbuka shule gani ukaniambia unapata shule ya msingi ile shule gani? Atlas.
Atlas.
Akamwambia bibie, nimepata Atlas kushona uniform. Huyu akamwambia tuwekeze kwenye uwekezaji bidhaa.
Ndio.
Sikia hiyo.
Ikafunguliwa ofisi pale, Suti Bega akawa kubwa, katoka uchochoroni, akaongeza na nyumba pembeni ya makundi.
Suti Bega Company. Na ana nyumba 7 kapangisha Suti Bega Qatar.
Nikamwambia huyu mke, mama, changamoto uliokuwa nayo ni moja. Na hii changamoto naomba niiseme mbele ya mumeo.
Meanza kulima.
Unasema kuna changamoto, eh? Kuna changamoto.
Kuna changamoto lazima niiseme.
Changamoto gani hiyo, eh?
Unisamee, najua utachukia, lakini mimi nimekuwa mtu wa wazi.
Changamoto gani?
DM zipo nyingi sana kwako, tunaomba usijibu. Watu kuna siku nitakuwataja, ila watu wana slide sana kwenye DM yake.
Ila wakiendelea na mruhusu Suti Bega aposti namba.
Mungu wangu.
Post namba.
Mungu wangu.
Wakiendelea posti namba.
Post namba.
Mungu wangu.
Eh?
Atafuta
Umemsikia sasa?
Huwa wanachati wote.
Kumbe ndio unawajibu.
Huwa wanawajibu.
Wameaibika.
Wamezalilika.
Kumbe ndio unawajibu.
Ila wewe mwanaume haujaonesha message wala nini.
Kwa sababu kuna mmoja umemsikia?
Yaani wewe unakaba. Hongera sana. Wewe unakaba.
Kuna mmoja ananiambia mimi nanyofua pale.
Kumbe na chat na Suti Bega.
Kumbe ndio unamjibu ndugu yangu, kadhalilika. Kwa kumbe uko unamjibu unamlegezea tu. Okay. Why not? Unaongezea. Zailisa, tumeiona ofisi ya Madam CEO, tuwapongeze balozi pamoja na Suti Bega na mke wako. Kiukweli mnatuheshimisha vijana. Huu ndio uwekezaji ambayo serikali ya awamu ya 6 inasema kazi ziendelee, na hapa kazi zinaendelea. Nizidi kuwapongeza. Watu wangetamani kuona, kwa sababu tunaamini kwa wewe umesomea. Na kama umesomea unatibu ngozi, ngozi huwezi kutibu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.